العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها المؤمنون، أوصيكم بتقوى الله. قال الله تعالى: فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Ndugu Waislamu, leo tena Allah ametujalia kukutana katika mimbari hii ya Masjidi Kinyerezi, ikiwa ni Muharram 18 1448 Hijiria, sawa na Julai 3 2026 Miladi. Ndugu Waislamu, kwa wale ambao waliobahatika kuhudhuria wiki iliyopita siku kama ya leo Ijumaa, hotuba yetu ilihusu maisha baada ya miaka 40. Leo tunashuka chini kidogo kutazama maisha ya ujana. Anwani nasema makanatu shababi fil islami wa fil watan, nafasi ya vijana, nafasi ya vijana katika Uislamu na katika nchi. Ndugu Waislamu, vijana ni tegemeo la dini zote, wa bil akhas katika Uislamu, lakini vijana ni tegemeo la kila nchi. Kwa hiyo kupitia hotuba ya leo tutaangalia umri wa ujana kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Ndugu Waislamu, katika Kiarabu ujana una majina matatu: kuna shabu, fata, aruria. Na neno kijana kwa jumla ambao ni shabu ni kijana ambaye amefikia miaka 15, 16 au chini kidogo 14. Kuna wanaohesabu kwamba anapobalee mtu tayari huyo ni kijana. Kuna wanaosema, kuna wanaochelewa miaka 14 kabalee, lakini mwingine 15, 16. Kwa hiyo wanachukua 15, 16 ndio ujana umeuanza mpaka miaka 35 kama tulivyosema wiki iliyopita. Kwa tutaangalia mtu wa miaka hiyo kubalee au miaka 15, 16 mpaka 35. Ndugu Waislamu, hilo ni jina la kwanza la ashabu. Jina lingine ni fata. Fata ni kijana baada ya shabu. Sasa anakuja manswara qawiyan wa qaraba 20 sana. Baada ya shabu unakuja muda wa fata, ambapo ni takriban aliyekaribia, ameshakuwa na nguvu, lakini anakaribia miaka 20. Kwa hivyo tufanye miaka 18, 19 na 20 yenyewe, hadha fata. Halafu na kipindi hiki cha fata ni kipindi ambapo kijana anakuwa na maamuzi na hajali. Unaweza ukamshangaa, unafanya nimefanya, utanifanya nini? Huu ni muda wa fata, ni muda ambao walimu shuleni wanahangaika na huyu kijana, yuko form 3, yuko form 5, yuko form 2 kama alichelewa kwanza shule, yuko form 4. Kipindi hicho kila kitu anajua fata. Lakini kuna jina lingine dhuria, kijana pia au kijana katika muda huu ni saria na tasarruf, yuko tayari kufanya chochote afanye, hajali kizuri au kibaya. Ataka ni muda sasa ana uwezo moja kwa moja wa kutosha. Wa hadha ismu mansubu ila dharra, na jina hili dhuria kuna mahala linaegemezwa, kuna silaha zinaitwa dharra au dharia, kumbula dharia, silaha za kinyuklia zinaitwa dharia. Jina dhuria kwa maana ya vijana au kijana limenasibishwa na kombora ambalo Ni kumbulatun shadidatul infijar. Jina hili, kombora hili linaitwa Dhahia, ni kombora ambalo linalipuka haraka, linaua watu, linaangamiza mazao, nyumba, lakini tusnau minal uranium. Matili ya kutengeneza hilo kombora ni uranium. Uranium ambayo Tanzania tunaigundua iko Selous, ndio mataifa yanakodolea sasa hivi. Ukiona tunafanyiwa fujo Tanzania, madini hayo Waislamu wanayataka kwa gharama yoyote, ni sawa kutuuana, lakini wao wayapata. Kwa ndugu Waislamu na hasa vijana katika HKHUTBA leo, haya ni majina matatu ambayo yamemuita kijana, na tunaangalia kila nafasi ya jina hili katika Uislamu. Tuanze na jina Fata. Ndugu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alifanya aliyoyafanya ya kumlingania baba yake dawa ya Mwenyezi Mungu, tauhidi ya Mwenyezi Mungu, lakini akiwa ni muuza masanamu, ni mshirikina. Hatimaye taarifa za Nabii Ibrahim zilienea katika jamii, akaamua kufanya aliyofanya, ni kisa maarufu cha kuvunja masanamu. Walipoulizana nani kathubutu kufanya nini, Sura Al-Anbiya sura 21 aya 60, Allah anasema qalu samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulisikia kijana, sio shabu, fata, mwenye maamuzi, ameshafikia maamuzi ya kufanya nini. Tulimsikia kijana jina lake anaitwa Ibrahim, yadhkuruhum, alikuwa anataja masanamu vibaya, tunadhani ndiye amefanya. Alipoitwa umefanya hivyo, akasema sio mimi. Aliyofanya hapo amevaa soka, muulizeni. Fanaka swala usini, wakaona Ibrahim tunajua hawa hawasema, kumbe mimi vipi leo watu wazima wote ni unakuja mnaomba mnajua kama ni Mungu mnazima piga bidii. Wakaona kwa maneno hayo umefanya kweli, lakini hoja alishawashinda. Kwa hiyo fata Nabii Ibrahim alayhi salam alifanya yale mageuzi katika jamii akiwa fata miaka kati ya 18, 19, 20. Neno fata pia limetumika na Nabii Musa alayhi salam katika safari yake ya kusoma, aliposafiri na kijana wake. Walipofika mahala njaa inawauma, akawaambia qala lifatahu atina ghadaana faqad laqina min safarina hadha nasaba. Sasa njaa inauma, kijana lete chakula. Sasa ni muda ambao kijana unaambatana na watu wakubwa, unguni maarifa, sio kufanya huko bize na mitandao mingine sio kusaidia. Wewe unaona unajua kila kitu? Hapana, kuna ambaye ameshapita umri huo, yuko mbele, amejua mengi. Hiyo ni Sura Al-Kahf sura 18 aya 12. Lakini katika Sura Al-Kahf ambayo tulisoma kuisoma siku ya Ijumaa, kuna hawa vijana sasa ambao ndio jina lenyewe limebebwa Ashabul Kahf. Mwenyezi Mungu anawasifu kwamba ni vijana ambao imani yao ilikuwa juu. Mtawala wa pale alipowalazimisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakapinga na wakaamua pale wahani. Qur'an inasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu. Aya zinaendelea. Haya maneno Mwenyezi Mungu anasema ni vijana fitia jamu mpaka ni vijana wafikia maamuzi miaka 17, 18, 19, 20, walikuwa umri huo walipokataa ushirikina na wakamwambia mtawala wao kwamba hatutaki, sisi tuko na Mwenyezi Mungu muumba wetu na wewe pia. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hiyo ni Suratul Kahf sura 18 aya 13 na 14. Haya ni maneno fata yaliyotumika katika Qur'an, na wote unaona ni watu wa maamuzi kupinga ushirikina unaofanywa na kiongozi mkubwa wa nchi, ukasimama mbele yake ukamwambia hili sifanyi mimi, msimamo wangu ni huu, sio kula kutemea pembeni, sio swala jepesi.
Ni swala la ushujaa na huwezi kulifanya ukiwa miaka 13. Utakuwa unaona chini chini, lakini kwenye pata miaka 18, 19, 20, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, wazidnahum huda. Wamechanganya ile nguvu ya ujana lakini na nguvu ya imani, wakathubutu kusema waliyosema. Lakini kuna neno dhuria, ile tumesema kwamba ni nguvu ya kombora. Kijana kwenye nafasi ya dhuria, serikali ikiwa na vijana hao ni bomu ambayo liko katika nchi. Kama una vijana nyumbani watatu wanne katika umri huu, una bomu, usipowaweka sawa watakulipukia. Kwa ndugu Waislamu, hebu twende katika Qur'an surati Hud, surati Yunus aya 83. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa ameanza dawa, kumbuka anafanya dawa kwa Firauni ambaye yeye anajiita ni Mungu, si Mungu tu, ndio Mungu mkubwa. Qala ana rabbukumul a'la, huyu ndio anamfikishia dawa. Alipopinda, lakini vijana kwenye level nyingine, sio ile pata sasa, wamevuka kidogo. Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumi, waliomwamini Musa sio wazee, ni dhuria, vijana ambao wamezidi kidogo pale kwenye pata, labda miaka 22, 23 na kuendelea. Kwa hiyo Waislamu, vijana wana nafasi kubwa katika Uislamu, bali katika nchi. Sasa neno shabu ambapo tunaifahamu sana sababu shabu shababu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitumia akiongea na kongamano la vijana waliofikia umri huo, miaka 16, 17, 20 na ngapi, kwa 30 huko, ambao hawajaoa. Haina maana zaidi ya hapo hawaoi, la, waoaji wengi unaoa kwanza kwenye umri huu, alafu utaendelea kuoa mbele ya safari. Aliwaambia, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, mwenye kupata gharama ya kuoa, albaa, nguvu mwili, nguvu za mwili na mafunzo, falyatazawwaj, aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kuoa kunafanya jicho liwe na pa kuangalia, wa ahsanu lfarj, na siku yako inahifadhika. Ndugu Waislamu, haya ni baadhi ya dondoo kuhusu neno kijana katika Uislamu. Anatumia neno shabu, fata, dhuria, na tumeona namna gani limetumika katika Uislamu. Sasa tuje kijana aliyefikia umri huu, lipi jukumu lake la namna ya kwenda na huo ujana, auendekeze au una mipaka? Hadithi inayosema, kuna hadithi inapokea kwamba kuna maswali manne ambayo kila mtu ataulizwa. Lan tazula qadama bani adam hatta yusala an arba'in, hatasogeza miguu yake nuru mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Moja ni an shababihi fima abla, ujana wake huu tunaosema miaka 15 kwenda 35, fima abla, ameuchakata vipi? Sio ameumaliza, umeuchakata vipi? Kama nguo iliyotoka kule unapogusa inachanika. Ukiwa kijana, mchakato wako ulikuwaje, wa kiibada, wa kimaasi? Kwa ndugu kijana, na mimi nishapita hapo, sijui kama nilipatia au sikupatia, wallahu a'lam, lakini una bahati kwa sababu tunakupa maelekezo hapa kwamba miaka yako 15 kwenda 35 uishije. Imekana mimi kupata nafasi hiyo, nilifundisha jumla bila kategori hizi za miaka, tumetoka 40 kwenda mbele, tuko 35 kuja 15, 16. Kwa ndugu vijana, ndugu Waislamu, an shababihi fima abla, ataulizwa kijana umri huu, umri ambao dini na uhitaji, umri ambao kila nchi ina uhitaji, umri ambao kila chama kinatumia vijana katika chama chake. Huu ni umri muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa ndugu Waislamu, wajibu shabab, jukumu la vijana sasa, tilqaa islami wa watan, katika Uislamu na katika nchi. Tumeorodhesha mambo kadhaa kwa haraka haraka. Moja, huu ni umri wa kuwa shuleni, miaka 15, 16 yuko shuleni.
Uislamu unasemaje ukiwa unasoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaq? Kwanza ni kutafuta elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba. Aya mwanzo katika aya 5 alizoletewa Mtume alayhi salatu wasallam inazungumzia kusoma kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengine kazi hizi nini zitakuja baadaye, umenunua gari kupitia elimu baadaye, lakini kwanza iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Huko nyuma wanaosoma elimu ya mazingira walipata mtihani kidogo, lakini 2005 ukatafika, walikuwa wanasomeshwa kwamba mtu anatokana na jamii ya nyani wa porini kule sehemu DRC porini kule Gobe, Kigoma kule, ile ni nyani mkubwa ni masoko. Lakini mtaala wa elimu kutoka 2005 katika nchi hii ukaja na dhana mbili, sio mbili. Waliosoma kuanzia hapo watakumbuka ile ninalozungumza. Katika dhana ya nani mwanadamu wa mabadiliko kidogo kidogo, kuna dhana iliongezwa pale, dhana ya uumbwaji na dhana ya evolution na dhana ya nini ya creation. Kwa kuanzia 2005 mpaka sasa zinasomeshwa hizo dhana mbili. Bila shaka wewe ambaye naongea na wewe hapa msikitini ni dhana hii ya creation ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Umekuja kwa sababu umesoma na umeambiwa kuna Mungu aliyekuumba na wewe ni kiumbe chake, umekubali, ndio maana umekuja. Ungebaki na dhana ile ya evolution ambao ni sehemu ya nyani, usingekuja. Leo nyani maswali sasa, nao utafanyaje na wewe ni nyani? Kwa kukuona hapo na mimi nayezungumza, bila shaka tumekusanyika kwa sababu tumepata hii dhana ya uumbwaji, na ndio aya ya mwanzo aliyopewa Mtume alayhi salatu wasallam kwamba afundishe watu wajue aliyewaumba. Huu ni msingi mkubwa sana katika elimu. La pili, kumcha Mwenyezi Mungu popote alipo kijana. Miaka hii tumesema ni miaka ya kama umevaa mabomu yaliyotengenezwa na uranium, unalipuka muda wote, una hasira, una nguvu za kufanya lolote, unaweza kupigana, unaweza kuandamana. Kipindi hicho mtoto wa Kiislamu sasa unaambiwa mche Mungu popote ulipo, kile unalofanya ujue Mungu atakuuliza. Mtume alayhi salatu wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, usielekeze tu nguvu zako ukadhani zitakusaidia sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama utazitumia vibaya. Lakini la tatu, subhanallah, kutunza amana za mbegu za uzazi ambazo Mwenyezi Mungu amekutunuku. Vijana tuna mbegu katika migongo yetu, yakhruju min baini sulbi wa taraibi, matirio yanayotengeneza mbegu yanatoka kwenye baadhi ya pingili za migongo, ingawa kiwanda kiko huku chini kwa wanaume. Kwa tunaposoma yakhruju min baini sulbi wa taraibi, tujue Mungu anatuambia amana aliyotupa sisi wanaume tunatembea nazo, tusizimwage ovyo, tusimwage vibaya, ndugu Waislamu, na hasa hawa 16 35 hiyo, lakini tusitumie sehemu sahihi. Tukipenda mtu msichana wako tumuoe. Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa ruba. Mkishapenda, mkiona mnaweza sasa, oeni mnawapenda, msianze kumwaga kama njugu. Hilo ni dhamana, ni dhamana kubwa tulionayo vijana 16 kwenda 35. Lakini nne, subhanallah, kuinusuru jamii kutokana na ushirikina ama na maovu mengine kama alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alivyoinusuru jamii na ushirikina. Lakini tano, kujiepusha na tabia ambazo hazifai kama kuvaa mlegezo, kunyoa panti. Alimradi panti kwa Uislamu na kunyoa, Mtume anasema ni khata, na naha Rasulullah anil khata, unanyoa kichwa kimie kinabaki. Huu sio unyoaji wa Kiislamu na sio tabia za Kiislamu. Sita, wasichana wajistiri kisheria na waache tabia ya kujirahisisha ili kutongozwa. Ndugu Waislamu, mwanamke au msichana anaposema hapana, hakuna zinaa, kwa sababu mwanaume anabembeleza, ndio tabia yake, ndio tabia yetu kubembeleza. Kwa kujilegeza dhambi inafanyika. Akisema no, basi amekunusuru na yeye kanusuru. Kwa ni washauri wasichana miaka hiyo na wanawake wanaomsikiliza kwamba ikitokea mkosi ukatongozwa, hebu soma Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq dhaka wa min sharri Hasidin idha hasad, huyo anayekutongoza huyo ni hasidi wa imani yako, hasidi wa dini yako, hasidi wa maendeleo yako. Akakwambia ni kidogo, mwanaume hana kidogo wala hana mara moja, anakukabidhi madevu mengi ambayo anayo mgongoni mwake. Kwa ukipata mkosi mwanamke au msichana akakutongoza, kataa na usome Suratu Al-Falaq kwa sababu ni moja ya muawadhatani, na hiyo itakuja kumsaidia kumkumbusha kujikinga na hii roho ya shetani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumpa nasaha mtoto wa kike au msichana mwenye miaka hiyo 16 kwenda 35 na wanawake kwa jumla, lingine la kijana huyu la kufanya namba 7 ni kufanya kazi kwa bidii na juhudi kubwa na kujali muda na mikataba ya kazi, kwa wale ambao wako kazini tayari au kwa wale ambao watakuwa bahatika kupata ajira mpya. Kwa mujibu wa tangazo la serikali, kuna ajira mpya 45,000 ziko hadharani. Kwa hiyo ukibahatika kupata hii au uko kazini tayari serikalini au kwenye kazi yako au kwenye kazi za watu wengine, hakikisha mazingira ya kazi, masharti ya kazi, mikataba ya kazi unaitekeleza. Usipofanya hivyo utakuwa unakula dhulma, kwa sababu muda wa kufanya kazi una chache, muda wa kufanya kazi una, muda wa kufanya. Kwa hiyo kunakuwa kufanya kazi vilivyo, na hili limewatafuna sana vijana sehemu za kazi, kwa sababu wanaonekana ni wavivu, lakini kilichowakumba ni kuchati bila kujali muda wa kazi. Ndugu Waislamu, nane ni kutokuwa mbadhirifu wa mali binafsi au mali ya umma, kwani kufanya fujo, kuifuja mali ni haramu katika Uislamu. Suratul Isra 17 aya 26 27, Allah anasema wala tubadhir tabdhira. Kuna neno hata serikali inasema ubadhirifu wa mali ya umma, ile ni aya ni Suratul Isra, wala tubadhir tabdhira, usifanye ubadhirifu, usitumie mali ovyo. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wabadhirifu wote wanatekeleza matakwa ya shetani. Wakana shaitani lirabbihi kafura, na shetani kazi yake ni kupingana na Mwenyezi Mungu. Kwa kijana, wewe mtu mzima unaifanya kazi kwa kufanya ubadhirifu kwenye mali yako au mali ya umma. Bora mtu binafsi, ingawa sio bora sana, mali ya umma ni mali ya watu wengi. Unapokuwa injinia mchangani ukakosea kwa makusudi, sio bahati mbaya, ili daraja lilichukua muda mrefu ulipo tena kujenga kwenye akaunti yako pale, huo ni ubadhirifu. Unapata dhambi, daraja likivunjika watu wakafa, umeua wewe, ndio sababu. Umejenga nyumba fulani imedondoka, watu wamekufa, umeua wewe. Wala tubadhir, usiibe mifuko, usiibe nondo, kwa sababu ukana naikuona ittaqillaha haithuma kunta. Hii kijana wa Kiislamu uwe nayo ndani yako, itakusaidia katika dini yako, itakusaidia utapokuwa na jukumu la kinchi. Kwa hiyo Waislamu, nitoe mfano mmoja ambao ni mbaya. Siku moja nilikuwa kwenye basi natoka nakotoka maeneo ya Mbagala kwenda Kariakoo. Jirani yangu tumekaa, anazungumza na mwenzake kwamba bana, watu wengine bana wanafika mwisho wa mwezi wanaanza kupiga simu, mimi mara nimewakomoa. Mwenzake akasema umefanyaje? Hela yote nimenunua simu. Kwa unapata shilingi ngapi? 850,000. Huyu katoka daftari, si mama anataka kitu gani? Sasa mimi nitamkaleta mlimani. Nikaona tukose wote, nimenunua simu ya 850,000. Ili najua mwezi huu tumemalizana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni ubadhirifu. Wewe utaona umetumia hela yako, lakini umetumia hela yako kwa roho mbaya, hutaki kumpa huyo aliyokuomba, ili mdogo wako, mwanako mdogo, nini nini, lakini umenunua simu ya 850,000. Unaporudi kama ndio hela yako yote, unakaa kwa baba, kwa unakula alicholeta baba. Na sisi mababa tuwe makini na watoto wanaofanya kazi wenye akili hii, akili ya ujambazi, akili ya ubadhirifu. Unanunuaje simu ya 850,000? Kisa kuna mtu kaomba daftari, kaomba akaunti tatu, daftari tatu na kula 3,000. Huyu kakwambia 5,000 hutaki, 850,000 unanunua simu. Kwa hiyo Waislamu, Tuangalie vijana kama tusiwaruhusu vijana wafanya kazi wanakaa kwako na unajua nenda kazini alafu haliti hata mboga, usimruhusu. Hayo si malezi. Unamdekeza na wewe kesho unaweza kukaa kaishije. Kwa ndugu Waislamu, tuwe sio wabadhirifu wa mali yetu binafsi wala mali ya umma. Lingine ni kulinda, kuidumisha amani ya nchi yetu Tanzania ili kuimarisha uchumi wa mtu binafsi na jamii na taifa kwa jumla. Waislamu, hebu tukumbuke miaka 20 ya Mtume alayhi salatu wasallam. Akiwa na miaka 20 alijiunga na chama cha kutetea wanyonge. Mashaikh zetu mashida zetu anafundisha kwenye sira. Hicho chama kiliundwa na kabila na koo kama tano pale Maka ambazo zilichoshwa na tabia mbaya ya wale waheshimiwa kina Abu Jahal na wenzao kupora mali za wanyonge. Wakaanzisha chama, Mtume naye akajiunga akiwa na miaka 20. Kwa tunataraji kijana miaka 20 uwe ni tegemeo, jamii inufaike na wewe na si jamii ipate matatizo yanayosababishwa na wewe. Pia Mtume sallam akiwa na miaka 35, kwa mujibu wa somo letu wa sira, alishiriki ukarabati wa Kaaba. Wazee watu wazima wakazozana kwenye Hajarul Aswad, lakini yeye Allah akajalia akaweza kutatua mzozo ule. Hilo ni somo maarufu kwa wale ambao tunaosoma sira. Kwa kijana miaka 16, 18, 20, 35, tuanze kuwa tegemeo katika Uislamu na katika nchi yetu. Ndio Waislamu, swala la kujenga nchi, Sura Hud aya 61, Mwenyezi Mungu anasema huwa anshaakum minal ardi wastamarakum fiha, Mwenyezi Mungu ndiye amekuumbeni katika ardhi, mnatokana na udongo, alafu amekukabidhi jukumu la kuiendeleza nchi yetu, kuendeleza dunia yenu. Kuendeleza dunia ni jukumu la kila mtu, na hasa wewe kijana wa miaka 16 kwenda 35, na wale ambao wameshapita kina sisi tulishafanya na tunaendelea, lakini wewe sasa umefikia muda wa kufanya zaidi. Kwa hiyo usikubali kutumika kuiharibu amani ambayo tunayo kwa sababu yoyote, kwa sababu wewe ni kijana una nguvu. La, kumbuka Mwenyezi Mungu atakuuliza hiyo neema ya ujana tulishaona nyuma. Wanshababihi bima abla, Mungu atakuuliza ujana wako uliuchakaza vipi, ulimaliza vipi? Kwa hiyo vijana tusikubali, na hasa haya yanayosema sema tarehe 7 mwezi wa 7 1 2 3, tuwe mbali vijana wa Kiislamu, hayatuhusu, kwa sababu anataka watu akafundao jishibe kwa sisi kuuana, kwa sisi kuvurugana kupitia vijana. Sisi tusikubali. Ndugu Waislamu, amani inapoimarika ndipo swala ibada zinapofanyika kwa uhuru, na hasa swala za jamaa na Ijumaa. Hatuwezi kukusanyika hapa kama kuna risasi zinapigwa nje hapa, kama kuna fujo zinafanyika. Ni mashuhuda Oktoba 29 na siku kadhaa baada ya hapo kilichotokea. Kwa ndugu Waislamu na hasa vijana, ili Mwenyezi Mungu aabudiwe kwa uhuru, kwa ufanisi, ni lazima tulinde nchi yetu. Ndio maana wale wanaochochea hawanidhamini mimi miaka 60 na wanakutafuta wewe miaka 20 kwenda 35. Wewe ndio unayeweza, ndio usiojali. Wengine hawana majukumu, hata mchumba hana. Bora nakufa ndio mimi, bora nife. Mimi siwezi kuwaza kwamba bora nife, siwezi kuwaza hivyo. Ndio maana hawaji kwetu, wanakuja kwenu kwa kujua kwamba hata kufikiri hamjaanza kufikiri kwa uchanganuzi. Mtakuwa fanya hivi, unafanya ayuha mu'minun. Vijana wa Kiislamu hawapaswi hata kwa dakika moja kuwa hivyo. Hebu tulikuwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yakun ahadukum imaa, asitokee mmoja wetu mmoja wenu Waislamu kuwa ima ni ndege, sio lugha nzuri sana katika mimbar. Yaani ni mtu ambaye hana msimamo, anakubali rai ya kila anayemwambia. Tuharibu unakubali, kutengeneza unakubali, wewe ni imaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia sisi Waislamu tusiwe la yakun ahadukum imaa, yaqulu idha ahsana an-nasu ahsantu wa idha sa'u asatu. Yeye mawazo yake watu wakiharibu na yeye sawa, wakitengeneza sawa. Mtume walakin wakilu anfusakum, kuweni makini, watu wakiharibu msiharibu, wakifanya vizuri tuwaunge mkono. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vijana wa Kiislamu. Lingine ndugu Waislamu ni vijana wa Kiislamu tunapokuja msikitini tunashukuru kwamba vijana tunaswali, tunafanya ibada, lakini bado sharti la nini, satr la aura kidogo bado inatusumbua. Kuna mtu anakuja na kijivesti Akirukuu mgongo unaonekana. Hebu tuvae nguo za heshima tunapokuja msikitini. Kuja nakuja mkono na makorokoro, utadhana anaenda kuchimba kitu gani? Mwingine inna lillahi. Usiku mmoja Temeke alionekana mtu amesali na hereni, alipopewa maona sema vipi, mimi Tanzania nafanya Uislamu kwa mgumu, kule London anasali na hereni na vidari, wala imamu hakuulizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusiwe Waislamu vijana tunaswali na hereni eti London ukiswali imamu hakuulizi. Hapana, hakuna Uislamu namna hiyo. Kwa ndio Waislamu katika hili la kuvaa vizuri, vijana wanakuja na subhanallah msikitini, wana wale wapenda michezo kabumbu, kuna t-shirt zimeandikwa Sport Pesa, Mbet, Betway na ila akhiri. Usije nayo msikitini. Yale matangazo ya kamari, ayuha muslimun, ayuha shababu, ni matangazo ya kamari, michezo ya kubahatisha. Wewe unavaa hiyo unakuja nayo msikitini, alafu sema Allahu akbar, imeandikwa Betway, iyyaka na'budu, Mwenyezi Mungu anakuabudu, ndio anatangaza kamari mpaka msikitini. Kweli uliona mtu anakwenda kumsalimia ndugu yake kituo cha polisi na kipande kabisa anasema, kwa nini unakuja na Betway SportPesa msikitini, iyyaka na'budu, na hii unatangaza kamari mpaka msikitini? Kama ni lazima basi baa unakwenda kucheza mpira, lakini sio hapa. Wa anna almasajida lillah, misikiti majengo ya Mwenyezi Mungu, tuje na nguo zinazompaswa kuja msikitini. Hizo Betway tuje nazo hapa. Waislamu, baada ya kuliona hilo, tumalizie na kwa bahati mbaya kuna wengine wanacheza kabisa hivi. Kucheza hiyo ni pato la kamari, Kiislamu ni haramu. Sura 5 aya 90 91 imekataza. Alafu katika yale maswali wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, tutaulizwa mali umeipataje na ulitumia vipi. Kwa tujitahidi kuchuma mali ya halali. Kwa kumalizia, ndugu Waislamu, vijana tusikate tamaa. Maisha kidogo yamebadilika, watu wanasomea fani fulani, lakini wanaishi bila kufanyia kazi fani hiyo. Vijana watu wanakata tamaa. Allah tujalie kheri na wepesi katika hayo, tusikate tamaa, bali tufanye kwamba hii ni fursa, tuwe flexible, tukubali na hali halisi ilivyo. Kama kuna namna nyingine ya kujisikiza, tujisikize, lakini usikate tamaa, usitukane, usi. Haya ni mabadiliko ya kadari, mengine yanatokea nje ya matakwa ya hao tunaodhani kwamba wametuvurugia mambo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuwe watu ambao tuna matatizo kuwa fursa, lakini yasitufanye tukakata tamaa yakatutoa kwenye reli, tukawa vijana ambao kwa miaka tulionayo, kwa sababu tuna nguvu, tunazitumia vibaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf birahmatika ya latif. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.